Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Na mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo nakuletea update hii hapa inahusiana na ALIKIBA, WEMA SEPETU, bila kumsahau King himself, namzungumzia Ali Salehe Kiba. So kama unavyofahamu ni kwamba siku chache tu iliyopita, siku kama mbili hivi zilizopita, ni kwamba ALIKIBA wamekuja na NANDY na wimbo wao mpya kabisa ambao unafahamika kwa jina la Nibakishie, ambapo NANDY alianza kwa kutizi kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anazungumzia issue nzima ya kolabo mpya ambayo kumbe alikuwa amefanya na ALIKIBA. So ngoma imetoka lakini bado haijawekwa YouTube, na sababu za kwa nini haijawekwa YouTube nimesha kudondoshea katika video iliyopita. Kwa hiyo kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa unafahamu ni kitu gani hasa nazungumzia. So kutokana na hilo basi ni kwamba promotion imekuwa ni kubwa sana kupitia page ya NANDY ya Instagram na ALIKIBA kwa ajili ya kudirect watu waende kusikiliza wimbo huo katika application ya Boomplay, ambapo ndipo kwa sasa hivi wimbo huo unapatikana huko tu na sio katika application nyingine yoyote. Kwa hiyo wimbo wa Nibakishie wa ALIKIBA na NANDY unapatikana katika app ya Boomplay. So katika moja kati ya picha ambazo zimepigwa kwa ajili ya promotion ya wimbo huo, kuna picha moja hivi nadhifu kabisa ambayo inamuonyesha ALIKIBA akiwa amegeukia upande wa kulia na NANDY pia akiwa amemkumbatia. Yani ni kama picha fulani hivi katika movie zile za James Bond. Kwa wale wapenzi wa movie basi watakuwa wanaelewa nazungumzia kitu gani. Ni kwamba ALIKIBA alikuwa amevalia suti nyeusi na NANDY pia alikuwa amevalia suti na gauni jeusi. Walikuwa wamependeza kweli kweli, na rangi, hata rangi za ngozi zao kiukweli zimematch kabisa ukiwatazama hapo. Na picha hiyo bwana imepata like takriban 100,000, na pia vile vile comment zimekuwa karibuni 1566. Lakini comment ambayo watu wengi sana wameitupia jicho na kuizungumzia sana katika mitandao ya kijamii ni comment ya mwanadada anayefahamika kwa jina la Wema, the Tanzanian Sweetheart anajiita hivyo. Ni kwamba Wema bwana amekuja akaweka comment ambayo kiukweli imezua mjadala mzito sana katika ukurasa wa Instagram wa NANDY, ambapo Wema alikuja tu pale akaandika kwamba if you are a couple, alafu akawa kama anafikiria hivi, yani ameandika kwamba if you were a couple just saying, yani ina maana kwamba yani kama mngekuwa ni couple, yani kama mngekuwa ni wapenzi, alafu anafikiria alafu amewakonyeza, it means kwamba vile, alafu akasema tu nasema tu, yani kama wangekuwa wapenzi, ina maana kwamba Wema anatamani sana ALIKIBA na NANDY wangekuwa wapenzi, kwa sababu kutokana na picha hizi ambazo sasa hivi zimesambaa katika mitandao ya kijamii ambazo wenyewe wameposti kwa ajili ya promotion ya ngoma hiyo ya Nibakishie. Lakini Wema ameona kama vile wamependezana mno, kwa sababu hata ukiangalia vimo, yani nikisema vimo nazungumzia urefu wa ALIKIBA, afu ukija ukicheki na NANDY ni mfupi kidogo kwa ALIKIBA. Kwa hiyo kama wangekuwa ni couple wangekuwa wamependeza kweli. Lakini kumbuka tu kwamba ALIKIBA ameoa na ana mtoto na yupo katika ndoa yake, na NANDY naye pia yupo na mpenzi wake anayefahamika kwa BILNAS. Huyu hapa ni rapper, anafanya vizuri sana katika game hii hapa ya Bongo Flava. So ni kwamba NANDY akaja baada ya kuona comment hiyo ya WEMA SEPETU, ni kwamba NANDY akaja akajibu comment hiyo kwa kuandika kwamba dada Wema kwa herufi kubwa, afu akaweka mikono kichwani, it means kama vile anashangaa, yani kwa nini amefikiria vitu kama hivyo wakati anafahamu kabisa kila mtu kati yao hawa ni wapenzi. So ukiwa kama mdau, hebu dondosha kwanza maoni yako katika comment section. Unaonaje issue nzima ya kwamba je, iwapo kama ALIKIBA angekuwa hajaoa na NANDY yuko single, hii ingekuwa ni couple nzuri sana hapa town? Dondosha maoni yako katika comment section. Unaonaje yani kama ALIKIBA na NANDY wamependezana au la? Lakini tukiendelea, kama tunavyofahamu ni kwamba kuna jamaa katika mitandao ya kijamii hususan Instagram, jamaa anajiita Idris. IDRIS SULTAN bwana ni mtu ambaye kiukweli huwaga anapenda sana utani. Yani anapendelea sana utani, na mmoja kati ya watu ambao IDRIS SULTAN anapenda sana kuwatania ni huyu hapa jamaa anayefahamika kwa jina la BILNAS. Ni kwamba bwana BILNAS ni victim wa utani wa Idris. So ni kama vile yani BILNAS ni wana utani fulani hivi na IDRIS SULTAN, na IDRIS SULTAN kiukweli huwaga anamtania mara nyingi mno. Sasa hii hapa bwana ametake to the next level. Utani wa huu hapa bwana ni kwamba amechukua picha ya NANDY kama ulivyoona hapo katika picha ya nje kabisa hapo ya video, na hata humu ndani pia ukichekicheki kuna baadhi ya picha nimekuwekea, kuna picha fulani hivi inachekesha kidogo na inafurahisha kwa kweli, ambayo inamuonyesha NANDY akiwa ameeditiwa.
Wakati amepakatwa pale na ALIKIBA, NANDY ameeditiwa, ameonekana na bonge moja la shepu, alafu kule nyuma ya kiti cha ALIKIBA ameonekana kama vile BILNAS anachungulia. Kwa hiyo hii ni picha ambayo watu wengi sana kiukweli wamecheka mno, na ni picha ambayo kiukweli imetrend sana katika page nyingi sana za udaku katika mitandao ya kijamii huko Instagram. Ni picha ambayo Idris amepost hiyo picha and then akaja akaandika tu pale, akaweka ametoa macho alafu akaandika. Aha. So kazi ikawa sasa kwa Watanzania. Kuna jamaa hapa Duma actor amekuja akaandika pale shwai ni wewe kijana. Sasa mimi nimekosea wapi? Idris akaja kujibu hivyo, anamuuliza Duma, sasa mimi nimekosea wapi? Young Dar es Salaam akaja akasema kwamba hapo uvuti chochote zaidi ya subira. Yaani anamaanisha kwamba hapo alipo Idris ni kwamba havuti chochote zaidi ya subira, maana yake hatumii kilevi chochote, lakini mambo anayoyafanya kiukweli ni vituko vitupu. Je, angekuwa anatumia vilevi vya aina yoyote ile ingekuwa balaa. Lakini Idris akaja akajibu kwamba hukati chochote zaidi ya kamba. Huyo Idris amekuja naye amemjibu kwamba nao hukati chochote zaidi ya kamba. Kuna jamaa hapa anafahamika kwa jina la Ibra Pinga, yeye ameandika kwamba da, kuna vitu vidogo vidogo vitakuzuia mlango wa peponi ujue. Amemwandikia hivyo Idris. Idris akaja akajibu kwamba navunja mlango. Bwana huyo ni Idris bwana, anakuja anajibu comment, kajibu comment nyingi sana. Whozu amekuja hapa akacheka. Whozu Mabutu, Whozu underscore. Amekuja hapa akacheka sana. Alafu kuna jamaa hapa anafahamika kwa jina la Captain Khalid, nadhani mnamfahamu. Captain Khalid bwana amekuja hapa ameandika kwamba unafanya watu tunajiblock. Tunajiblock chale yangu. Alafu hapa yeye mwenyewe Idris akaja akacheka sana. So Master J naye amekuja hapa amecheka. Ni kiukweli ni kwamba watu wengi sana wanafurahishwaga sana vitu ambavyo au katika swala zima la utani wa Idris na hususan huyu mwenzie ambaye sasa hivi ni boyfriend wa NANDY anayefahamika kwa jina huyu ni rapper wa Bongo anayefahamika kwa jina la BILNAS. So ni kwamba BILNAS yeye pia tumepitia ukurasa wake wa Instagram, pale katika comment katika ile picha ya Idris ni kwamba BILNAS hajajibu chochote, na tumepitia katika ukurasa wa Instagram tukizania labda na yeye pia atakuwa kule ameposti chochote, lakini hajaandika chochote. Lakini tukirudi katika ile picha ambayo imezua mjadala mzito ambao nilianza nayo hapo mwanzoni, ambayo Wema akaja akacomment, kiukweli ni picha ambayo pia ile comment ya Wema imepata watu wengi sana wamekuja kuijibu. Kama huyu hapa anafahamika kwa jina la Nikiza Junior, yeye ameandika kwamba wangekulana iko wazi. Huyu hapa jamaa amekuja ameandika, kuna jamaa mwingine hapa ameandika wangependeza sana, wale wengine ni kapo, wale wengine wange kapo. Hapo huyu jamaa mwingine hapa amekuja ameandika kwamba hapo bora angekuwa ni Zuchu na ALIKIBA. Yo, kwa hiyo watu ni wengi sana wamekuja hapa wameandika vitu vingi sana. So dondosha maoni yako katika comment section kuhusiana na vitu vyote hapa ambavyo tumepiga story leo, na hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.